CCM oye! Piga makofi na vigelegele vingi kwa mgeni rasmi.
Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Tutawalinda kama mbwai, kama noma. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ambao wameshapita bila kupingwa, lakini unahitaji kura za ndio na hapana. Nasema kwa hao tukawapigie kura za ndio tu, tusipige kura za hapana. Na sisi kwa hili hatuna urafiki na chama chochote. Nani ana urafiki na mtu kuchukua dola yetu? Haiwezekani. Lazima wana CCM sote, iwe mvua iwe jua, tukapige kura za ndio kwa wagombea wetu wote. Mwenyekiti amesema sumu haionjwi. Ikiwa sisi Ikola na Katavi tuna asali nyingi, tunaenda kuonja sumu ya nini? Tusionje sumu, twende tukaonje asali tuloletewa na Mwenyezi Mungu. CCM oye!
Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Niwaombeni msifanye makosa kama ambavyo mmeendelea kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi, endeleeni kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Msidanganywe, tuko wengi tutakao wapeni ahadi mbalimbali. Hakuna aliye na uwezo wa kuwatimizieni ahadi Wanaikola zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Msidanganywe, msidanganywe. Watakuja katika sura mbalimbali, hakuna atakayeweza kuwatimizieni changamoto zenu. Aliyoyasema Kakoso, aliyoyasema mwenyekiti wa kanseli ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake na si vinginevyo. Sumu haionjwi. Tumeelewana? Sumu haifanyeje? Endeleeni kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Tarehe 27 ikija, ndugu zangu wa Ikola, ndugu zangu wa Kapala Msenga, ndugu zangu wa Karema, uliza mgombea wa CCM yuko wapi? Hapo hapo kandamizi. Usiulize, usiangalie uzuri wa sura huko, we angalia CCM pale.
Wamesimama wagombea wa CCM peke yao, na vijiji 49 tutakwenda kushindana na vyama rafiki ambavyo vinatusindikiza. Si mnajua wale wenzetu wanatusindikiza eh? Waya mbio lazima upate mkimbizaji bwana, lazima mwenzio awe anakukimbiza. Kwa hiyo wako 49 ndio watatukimbiza kwenye vijiji. CCM oye! Kwa hiyo kampeni leo mgeni akizizindua basi tuanze kukimbizana. CCM oye! Lakini tarehe 26 tutafunga kampeni katika wilaya ya Mpanda, wote tunaalikwa. Mmewaona wa Mpanda wamekuja wengi sana hapa. Kwa hiyo na nyinyi karibuni, mjitoe mfike wilaya ya Mpanda pale manispaa, ndipo tutapofungia kampeni zetu. Lakini pia naomba mtambue, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi tutakuwa na mitaa 43, na katika mitaa 43, mitaa 15 wagombea wetu watapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa hiyo tutakwenda kushiriki na wenzetu wale ndugu zetu kwenye mitaa 28, lakini mitaa 15 tunakwenda kupigiwa kura za ndio na hapana.
Kwa hiyo niwaombe, hata kama kwenye eneo lenu mgombea amepita peke yake, kwa maana atapigiwa kura za ndio na hapana, tujitokeze twende tukampigie kura. Tumeelewana jamani? Utaratibu awamu hii umebadilika. Kipindi kile ukiwa umepita peke yako, maanake unaitwa umepita bila kupingwa. Lakini awamu hii utaratibu wa uchaguzi umebadilika, na wagombea ambao wamepita peke yao, kwa maana chama kimoja tu kilichoshiriki, watapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa hiyo mjitokeze hata kama mgombea yuko mmoja. Lakini la tatu, kuna nafasi ya wenyeviti wa vitongoji. Tuna vitongoji 662. Katika vitongoji 662, vitongoji 500 tayari tunakwenda kupigiwa kura za ndio na hapana. CCM oye! Lakini vitongoji CCM oye! Lakini vitongoji 162 tumepata wasindikizaji. Kwa hiyo kwenye mbio hizi ambazo tunataka kuzianza leo, tutashirikiana nao wale wenzetu kwenye vitongoji 162. Lakini Mheshimiwa Rais amesema anataka demokrasia, vyama vyote vijitokeze. Wamejitahidi, wamepata 162, wamejitahidi jamani. CCM oye! Lakini niwaombe ndugu zangu, msifanye makosa tarehe 27, hata mvua ikinyesha, twendeni tukapige kura. Tukapige kura ndio tuendelee na mambo yetu. Sio mvua inanyesha useme mvua inanyesha nitakwenda baadaye. Mwisho wa kupiga kura ni saa 10 kamili. Kwa hiyo niwaombeni wana Ikola, heshima mliopewa na mgeni wetu leo hii. Mgeni atapenda kusikia kwenye kata ya Ikola hakuna kijiji kilichopotea, hakuna kitongoji kilichopotea, na wala hakuna mjumbe ambaye ameingia amekwenda kutia doa. CCM oye! Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa kuanzia viongozi wa mashina, matawi, kata na wilaya na wananchi wote. Mungu awabariki, asanteni sana.